Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi wote pale popote huko. Habari zenu, hali zenu. Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Like it, share it, subscribe the channel. Hapa tuko na watu wawili. Tuko na ATOMY SIFA ambao iko upande wa right. Tuko na Cindy ambao ni TikToker. ATOMY SIFA ni mwimbaji wa Benga au Ohangla kutoka upande wa Nyanza. Anaita ATOMY SIFA Igwe. Ameimba wimbo zanga sana, ni mwimbaji, ni msanii. Ehe. Tuko na pia Cindy, pia ni msanii wa TikTok ya kuuza pusi yake, ya kuuza nyashi yake, ya kuuza kitu yake. Akiwaambia watu tap tap uone suruali na mia, tap tap uone kitu, tap tap uone kilembe. Hiyo ndo kazi ya Cindy huyu upande wa kushoto, huyu mwingine ni msanii wa kuimba. Kwa nini nimepost hizi video zao wawili? Nimepost hii video wawili kwa sababu kuna dada au kuna mama ambao anasaidia watu kusanyia watu pesa hapa. Anaitwa NYAKO. NYAKO ndio huo unaona picha yake iko hapo katikati. Huyo ni NYAKO. Na huyu NYAKO amesaidia watu hapa kwa TikTok tunaona. ATOMY SIFA alienda kwa TikTok yake. Wakasema wanamsaidia. Sijui ikakuwa na siasa siasa nini nini nini, wakakataa kumsaidia. Ambao nitaweka ATOMY SIFA itaeleza bila hakusaidiwa kwa TikTok ya NYAKO. Sasa mimi kitu ambao nimeweka hii video ambao inaniuma. Huyu mwanamke kufanya malaya, nyinyi mmemsanyia pesa, umempea sijui 80,000. Mwanamke ya kufanya malaya kwa TikTok. Mwanamke ambaye akuribu society kwa TikTok. Mwanamke karibu ilete TikTok ibaniwe Kenya kwa sababu hii kuonyesha uchi yake, kuuza mia mia, kuuza 10 10, kuuza mbao mbao. Nyinyi mnamtolea pesa. Hatuoni sifa mtu naomba pesa aende afanye music yake, aende aimbe, aende afanye usanii yake. Na si anaomba omba, aliibiwa. Vitu zake iliibiwa. Kama we vitu zako unaweza chomeka, usaidiwe. Yeye yake iliibiwa na wawizi, si hakukuwa nayo, si anaanza sahi. Na tunamjua Luo Nyanza anamjua, Kenya mzuri mnajua. Hakuna mtu ajui ATOMY SIFA. Mpaka Tanzania hakuna mtu ajui ATOMY SIFA. ATOMY SIFA kila siku kila mara ako kwa TikTok anaomba Wajaluo wamsaidie, anaomba Wakenya wamsaidie, anaomba watu wamsaidie. Hakuna hata mtu anamtoa pesa yake anamsaidia. Hakuna hata mtu anamsaidia. Mimi binafsi mimi ni Muislamu. Kama ingekuwa ni biashara ninakufanya mimi ningetoa pesa yangu, lakini anaenda kuimba kulingana na Uislamu, kuimba ni haramu. Kuimba ni dhambi kulingana na Uislamu. Sasa siwezi msanyia haramu wala siwezi toa pesa yangu kwa haramu. Lakini sasa nafikisha tu message yake. Wacheni kusaidia malaya, unakosa kusaidia mwimbaji.